Oktoba 52, watu wote tulisikia Kenyatta ameshikwa. Hakushikwa Kenyatta peke yake, lakini alishikwa na mabingwa wa uhuru.
Maji. Kenya leo imeadhimisha maadhimisho ya uhuru wa kujitawala kwa shamra shamra katika uwanja wa Nyayo, huku kauli mbiu ya mwaka huu katika sherehe za Jamhuri ikilenga utalii na uhifadhi wa wanyamapori. Viongozi walitumia hafla hiyo kutangaza mikakati mipya ya kukuza utalii, kuimarisha ulinzi wa wanyamapori na kuitangaza Kenya kama kivutio bora duniani. Tazama.
Maadhimisho ya siku ya mwaka wa 62 ya Kenya kujitawala yaliweka mkazo kwenye kufufua utalii na uhifadhi, yakisisitiza uwekezaji mpya, manufaa kwa jamii na ulinzi wa turathi muhimu za taifa. Katika sherehe hizo za Jamhuri katika uwanja wa Nyayo, Rais William Ruto alitangaza maboresho makubwa ya miundombinu jijini Nairobi, akihusisha usafiri bora na sekta ya utalii na wanyamapori. Aliahidi upanuzi wa barabara na kupamba jiji ili kupunguza msongamano na kusisimua utalii.
History teaches us that no nation ever prospered on poor roads, inefficient ports, and congested airports. Modern transport and logistics drive productivity, reduce the cost of doing business, and creates trade, business, and innovation and investment hubs. Our 10-year roadmap on road, rail, ports, and airports, and oil pipeline infrastructure includes the expansion of strategic highways connecting our major cities, industrial zones, markets, border points, and agricultural belts.
Waziri wa Utalii Rebecca Miano amesisitiza kuwa serikali inalenga kuipa Kenya utambulisho mpana kimataifa. Alisema kampeni mpya za kuhamasisha utalii zimeanzishwa ili kuboresha sura ya nchi katika rubaa za kimataifa na kuvutia wageni kutoka masoko mapya duniani.
Through a tourism manifesto anchored in magical Kenya, the origin of wonder. The manifesto, please.
Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja ameeleza ongezeko la utalii akisema Kenya imepokea hadi watalii milioni 1 mwaka huu, akibainisha kuwa idadi hiyo inaonyesha kuimarika kwa imani na juhudi za kukuza sekta ya utalii.
Kauli mbiu ya mwaka huu inaunganisha busara hizo mbili. Nianze kwa kutambua kwa ustamilivu, ubunifu na mafanikio ya sekta ya utalii na ukarimu au hospitality hasa hapa Nairobi. Nairobi imeendelea kuwa kiini cha uimara wa sekta hii. Ukiangalia vituo vya kuwasili nchini, miundombinu ya Nairobi ndio ya kwanza. Na ukiangalia idadi ya ziara, hifadhi ya taifa hapa Nairobi, Mheshimiwa Rais, imekuwa na wageni wapatao nusu milioni kwa mwaka tu ambao uliopita.
Katika uwanja wa Nyayo, maadhimisho ya siku ya uhuru leo hii imeangazia utalii na wanyamapori nchini. Edna Nerea, Runinga ya KU, Nairobi.